Baba.
Bafu.
Toka nimekwambia unachafulia kwa.
Linauma sana.
Nitampeleka hospitalini.
Unajua ukiona mtu amtoshi maneno huyo anataka kupiga.
Sasa nigombesha au utapumbavu?
Na watoto hao njaa tutawapa nini?
Milioni 10.
Baba, sasa unanipa mtihani mwanao.
Hawa wanataka kudanganywa hawa kama kuku.
Kula bure tu. Kila siku zako safi na siagi. Niko siku utatoka. Sasa wewe si unyamaze tu.
Wewe unapenda yule alivyoniwekea mimi nani zuu?
Hapa bwana mtakufa kama ng'anya hapo mbona kuna chapati hapa na samaki.
Mwenengangu kaka, wewe sitaki.
Mtakuja kufa hapa.
Miongo miwili iliyopita, enzi za utawala wa mfalme Tabu Mangala, alilisi mzimu wa sanamu ya nyoka toka kwa babu wa babu zake, sanamu ya Sopanga.
Mimi sio mjomba wenu.
Unasema nini mjomba?
Wewe sio mjomba wetu? Unamaanisha nini?
Tabu Mangala huyu aliyekuwa adui yetu mkuu amefanya nini?
Kizazi chake bado kipo hai na kimesalia katika ngome yetu ya Mwana Ndolezi.
Nyinyi ni watoto wa mfalme, baba yenu ni Tabu Mangala.
Tabu Mangala?
Tabu Mangala. Ngome yake ilikuwa inaitwaje?
Vizuri sana.
Sikutegemea kama ungeweza kuonesha msimamo kama ule mbele ya mjomba wetu.
Sio mjomba wetu, ni askari wa baba yetu. Ndeleza Kinyogolo.
Umegombania na nini na Ndase mpaka kumpiga na kufikia hatua hii ya kuzimia?
Mdogo wangu Ndase amenitukana, nikaona hakuna jinsi yoyote zaidi ya kumwadhibu.
Matusi gani alokutukana wewe?
Gadimba, anachosema Kizabu ni lazima kiwe kweli.
Sasa tutafanya nini mama?
Kaka, tangaza vita.
Sasa mzigo si umekuwa dogo kuletea?
Mzigo nakwambia sijaupata, nipe hela yangu bwana, mimi unanizingua ujue.
Sio moto namna hiyo. Tulia basi kwanza.
Nisiwe moto vipi Samora unanizingua, nipe hela yangu bwana, hela natafutwa bwana, hela usichukue vitu vya pesa pesa ujue. Nishakuvumilia sana ujue.
Sikiliza basi. Sikiliza. Hem, punguza munkari, punguza pressure.
Ndio naita miayusha bwana.
Punguza munkari, punguza pressure. Nisikilize. Kama mzigo hujafika mimi nimemtuma yule mtoto akuletee.
Haujafika sasa, ndio nakwambia.
Sasa ndio vitu vya kuja kunieleza taratibu.
Wewe nipe cha kwangu mimi nikanunue mzigo sehemu nyingine. Sina kazi muda kibao ujue sasa hivi. Unaniayusha bwana.
Nisikilize basi.
Ah.
Mzigo utafika, kama hautofika mzigo hela utarudi. Sasa nitoe hela sasa hivi afu kama mzigo ukukuletea hilo swala mimi nalishughulikia na mzigo utakuja.
Ah. Samola hizo unazoleta sound ujue.
Ndio maana nakwambiaje? Wewe wimbo iache kwanza. Nisikilize mimi. Sawa, mimi sina nakupa mzigo kila siku. Mzigo utakuja.
Saa ngapi nije kuchukua hela yangu?
Tulia, una swali sio nini, una haraka ya nini? Wewe tulia.
Eleza sasa ngapi nije kuchukua hela yangu bwana?
Wewe ni hilo swala niachie mimi nimekwambia. Si nimekwambia kila kitu niachie.
Piga sound, piga sound tu bwana. Ah.
Ujambo sisi? Mzima. SAS ya SM mbili. Sasa chenchi mbili swala kama babake nani? Atakuja mtu kuja kuchukua. Sio atakuja kuchukua chenchi au watajua wenyewe. Sasa hizo mimi nakusalimia.
Hebu sogea. Hivi unaona kila mara ninapopita pale unaona mimi kama mtoto mdogo vile ninapokuja kwako, sio?
Hapana, mimi sikuwa na mawazo hayo. Labda wewe mwenyewe binafsi.
Mzigo wangu kwa wapi?
Mzigo wako? Mimi si ukwambia na mzigo wako. Mimi sijui mzigo wako wewe ulipo. Mzigo gani kwani?
Yule dogo anasema kwamba mzigo kaacha kwake na wewe ndio uliopokea babake, sio wewe?
Mimi ndo babake, lakini yule mtoto hajaja na mzigo.
Au wewe ni nani wake?
Mimi babake, lakini hajaja na mzigo kwangu.
Sasa mimi nataka mzigo wangu.
Sawa majanga. Mimi sijamuona kuja na mzigo. Ngoja, ngoja mheshimiwa. Ngoja kwanza, unajua mimi utaniona. Mimi nisikilize basi. Mimi sijui lolote kuhusu mzigo wala. Unaniona bure tu. Mimi naomba sawa, nisamehe basi.
Nataka kutoboa macho ujue.
Sawa, naomba unisamehe.
Unajua nitakutoboa macho.
Sawa mheshimiwa, naomba kwanza tuelewane vizuri. Mimi yule mtoto wa kwangu ndio.
Nitakupeleka hela.
Mimi ukiniua sitapatisha watoto wangu shida tu.
Nataka mzigo sasa.
Bana, ngoja mheshimiwa. Usifanye namna hiyo bwana, naomba unielewe kitu kimoja, utanionelea tu. Mimi wewe mwanangu kweli, lakini hakai pale ndani. Utaniua huko. Hiyo namna si shida hiyo. Mimi unanionelea bure mheshimiwa, utaniua. Hali yenyewe hii ishakufa tayari, alafu nataka uimalizie. Watu wangu wanapata shida. Yaani mtu mzima anazika kwa sababu ya mtu mmoja. Yaani mimi huyu yule mtoto mimi ataniua kweli. So kwa mambo haya Mungu haiwezi chochote.
Mhm.
Naomba nisamehe
Toa sauti yako, unasema nini?
dada, naomba nisamehe, ule mpira sio wangu, nimeazima kwa jirani.
Umeazima wapi? Nisamee nini? Au ndo mmetumwa mche kitumbua changu mchanga na wazee wenu?
Mpira zimeazima
Sasa mimi nasema hivi, mpira sikupi, kamwite mama yako, kamwite baba yako. Mimi kila siku nasema nini? Simsicheze kwenye biashara yangu. Eh? Kila siku nasema nini? Kwa nini mmecheza mnataka kunitilia mchanga biashara yangu? Kwa nini mnataka kuniharibia biashara yangu? Au ndo mnakaanga mbuyu mwachie wenye meno watafune? Kama wao wanavyofanya kazi kwa na starehe, hela inaingia, nyinyi mnasoma, na mimi pia maisha yangu nataka yaende.
dada, nisamehe, ule mpira sio wangu, nimeazima kwa jirani dada,
Umezima kwa nani mpira?
kwa rafiki yangu hapo jirani dada, nakuomba.
Nisubiri hapa. Ndio wazime tu. Mnanisomea nyinyi. Nakupa huu mpira. Mkija tena kucheza pale pale kwenye biashara yangu, mkija tena kucheza na kukata masikio yako kama popo. Haya, potea.
Asante dada.
Ah, kimbia. Hapana. Watoto hawasikii. Sasa hivi kaja mpole hapa. Unanisomeaga.
Hebu weka kidogo hapo, weka hapo kidogo. Ulete ukimbize basi, wewe vipi? Kimbize ulete. Ehe.
Kwenda kwenda kwenda.
Babu, tunaomba mpira yetu.
Nini? Mmempa nani mpira? Nyinyi mna wazimu ni?
Babu, hatutaki, tunaomba mpira yetu.
Hii? Nani mmempa mpira nyinyi?
Wewe hapo tunaomba mpira yetu.
Nyinyi mnaumwa nini?
Vipi we babu?
Kieni hapa.
We babu vipi mpira umerudia?
Wewe mpira mmempa nani nyinyi? Nyinyi mnaumwa.
Babu, tunaomba mpira yetu.
Wewe. Wewe mtoto wewe. Unanijua mimi? Wewe achia. Achia mfuko.
Nakuuliza wewe kitu gani hicho?
Hivi.
Hicho hapo hichi nini hichi?
Hapo simekutana na yule bigi.
Nani?
Yule bigi yule anayekujaga hapa kila siku.
Samola.
Huyo kani kwida na kamzigo kani tingisha tingisha mpaka mikojo huu.
Umejikojolea?
Yaani masio aibu. Watu wameniangalia pale, yani naona aibu.
Sasa kwani kitu gani?
Anataka mzigo, mimi najua. Anataka mzigo, mimi sijui.
Sasa angekukwida ungejikojolea mzigo hujui kweli mpaka ujikojolee.
Mama, wewe kama uamini hata ukizunguka kwa mtani watakwambia. Tumemuona kuvurugwa akashikiliwa na bonge.
Sasa basi kavue nguo ubadili.
Wewe malizia. Yule mtoto anataka kuniua.
Kwa mzigo anakuua mtoto, anakuua bibi sijui.
Bigi anataka mzigo wa nao kingo. Mimi najua.
Kiko kaikapi mzigo?
Ndio mwanao kaele chini umuulize. Oh, watoto wako wanawadekeza dekeza.
Bibi.
Sasa kila siku mtu anatuja na mikwaa hapa ndani. Mara unataka mzigo na mipa dakika ya mwisho.
Mimi nimemuuliza mzigo akasema.
Wewe si mama. Na hapa si unapokaa.
Bigi.
Oya, unaona nimenyia jicho mimi?
Oya. Hamna machongo ndo alipo bigi. Naona mwenyewe brother.
Oya, changamka, nataka mzigo wangu bwana.
Basi poa bi mkubwa, ule mzigo nimeweka na magari mbili pale nini, si ndo wa bigi.
Unaona? Nenda ndani kalete mzigo.
Sikiliza.
Baba mzigo gani kwani?
Nendeni mkanipe mzigo wangu. Oya wewe.
Baba.
Sikiliza, mimi nitabigi.
Wewe.
Ona bi mkubwa.
Ngoja babangu.
Unajua
Bigi, ngoja usoba.
Babangu.
nenda kupasua hicho kichwa unajua.
Fresh fresh brother, amani.
Baba.
Unajua kupasua kichwa.
Amani yani no tight yani, amani.
Baba Samola.
Kweli amani kaka.
Babangu.
Hapa si ndio kwenu? Na usi ndio bibi yako mamako si ule unampa mzigo?
Ya, bi mkubwa ya mama.
Nenda ndani kaniletee mzigo wangu.
Baba, kwani mzigo gani?
Ingia ndani kaniletee mzigo wangu mama.
Baba mimi mzigo sijui baba, mbona mzigo mnanisumbua?
Ingia ndani kaniletee mzigo wangu.
Ona kaka mkubwa.
Baba nielezeni mzigo gani baba wangu?
Maza nisikilize, kuna bigi sikiza.
Nitachimba kaburi ya.
Asa mzigo huo baba, mzigo gani?
Sikiliza bigi.
We mtoto umenipa mzigo gani mimi?
Mama, kuna mzigo fulani mimi nimeweka nini pale leo wewe ulikuwa hujui wala nini yani.
Mzigo upi?
Kuna mzigo nini parcel fulani bigi. Bigi.
Oh, hebu nendeni basi mkaletee mzigo wangu bwana.
Bi mkubwa njoo, bigi. Njoo, bi mkubwa njoo.
Mimi nitaendaje mzigo sijui.
Bi mkubwa sikiliza, bi mkubwa njoo, bigi kausha huku sindani bigi.
Nendeni basi mzigo wangu haya.
Sindani mshikaji wangu unafuata utawala wa ndani baba.
Kaleta mzigo.
Tulia basi pale bigi, mimi nisalandie mzigo nikupe kaka huku ndani mshikaji wangu.
Niletee mzigo wangu.
Fresh. Fresh bi mkubwa njoo.
Bi mkubwa. Nipeni mzigo wangu.
Baba mimi mzigo sijui, mbona kila siku nikiwauliza hamniambii mzigo gani?
Samola. Samola nisikilize blaza, nisikilize Samola, wewe mkubwa wangu. Mimi bi mkubwa
Kingo niambie mzigo gani mwanangu?
njoo ndani maza, njoo ndani. Bigi, subiri basi pale.
Mzigo gani?
Wewe njoo ndani wewe. Njoo ndani.
Mzigo gani?
Bigi, amani inapatikana, mzigo unapatikana fresh yani tulia. Sina mzigo.
Umeniletea?
Sasa mtu wako baba mbona kapita mlango wa nyuma katoka? Mzigo hamna.
Mimi nitaangusha segere humu ndani ujue.
Baba mimi sijui mzigo gani baba niambie.
Mimi nitaangusha segere humu ndani ujue.
Babangu mzigo gani?
Nitaangusha segere humu ndani.
Baba segele utaangusha.
Nitaleta msiba mimi humu.
Sawa baba
Hivi nyumba yetu tunaishi kama wapangaji.
Kwani baba mzigo gani? Kwani mimi wewe wakuvurugwa mzigo gani sojua mimi?
Mimi mama Siwema sijui. Mimi nimekutana naye yule bigi huko. Yaani alivyofika hapa mwenyewe nilivyomuona, haja kubwa ile ilikuwa inauma. Maana nikajua leo ndo anakuja kumaliza kabisa. Huyu mkojo wewe.
Sasa kwani mzigo huu mzigo gani? Au wewe unaujua?
Sasa hivi mimi ningekuwa najua mzigo, haja ndogo ingenitoka pale. Nisingeweza kutoka na haja ndogo, lakini kanitingisha, kanishika namna hii.
Kwani kitu gani sasa tunachopata tabu sisi?
Mimi mama Siwema kwa mzigo gani?
Fulani hivi kuna mzigo fulani bi mkubwa, na mimi nafanya hivi mzigo mmoja mbaya sana bi mkubwa, lakini mimi napigana hivi kwa sababu gani bi mkubwa wangu? Bi mkubwa, sisi tunadharaulika kitaani bi mkubwa, si watu wanatuchukulia baridi bi mkubwa. Ndio maana mimi mwanao kingo wa kidume nakomaa mimi bi mkubwa wangu, nitoke maisha ya hapa, tutoke bi mkubwa wangu. Mimi sipendi bi mkubwa, wewe unatakiwa unisikize mimi mwanao, lakini ile fresh unagonga gonga mazagazaga nini, mimi naumia bi mkubwa. Ndio maana nakwambia mimi bi mkubwa, acha nitabike mwanao, mimi wa kiume bi mkubwa.
Mimi mama Siwema nikwambia, huyu mtoto unamlea kinani sana. Sasa mimi sitokubali maisha yangu ateketee.
Bi mkubwa, nisikilize dingi, mimi kweli naharibu, lakini kwa ajili ya bi mkubwa wangu mimi.
Kwa hiyo mimi sihusiki.
Wewe bi baba ushapoteza kitambo, unajua wewe ungetakiwa maisha yangekuwa fresh, lakini ushapoteza tu hapa.
Sawa. Mimi ndo sababisha mpaka umekuwa mtu mzima, unajua maisha yako yako.
Bila
Oh.
Tena nina mzigo, mimi mzigo naupata wapi?
mama, mimi nitafight mwenyewe mzigo wake mimi nampa bi mkubwa, lakini hazi harakati zote maisha yetu yaende fresh. Yani masa, mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia kweli, mimi nimekimaliza maisha ni bi mkubwa, ni fresh tu, amani tu bi mkubwa, mimi natubu kweli nakwambia.
Utakuja kunikuta utumbo uko nje.
Mimi sitaki hivyo mamangu, unajua wewe ndo bi mkubwa wangu.
Sasa mimi yule mtu mkubwa nitamweza wapi?
Mimi mwenyewe mwanamume.
Babako hali yake hiyo, mimi hali yangu hiyo, dada yako si wewe unajua.
Nisamee mama, mimi nakomaa lakini natafuta mama, mimi natafuta mzigo, mimi namaliza hii kesi.
Mzigo wa watu tafuta.
Haki ya Mungu mama, mimi nakwambia. Lakini yote kwa ajili yako bi mkubwa, mimi sitaki uze mambo ya gongo, mizi sarau hizi bi mkubwa.
Toka, toka mbele ya macho yangu.
Wewe tena usongee kauli yako.
Toka.
Gongo ndio imekusomesha wewe mpaka umekuwa mtu mzima.
Sawa. Ila bi mkubwa.
Huyo dada yako Siwema, gongo imemsomesha mpaka kama mtu mzima.
Maisha ila
Wewe mwenyewe hapo tena kauli yako usiulie. Mimi nakwambia wewe nenda.
baridi mbibi baridi.
Ila utatua si wazazi wako. Tunaishi kwa mashaka kila siku.
Nimesema toka mbele ya macho yangu.
Hivi kweli anakia anaongea kabisa usiuze. Hivi utafanya kazi gani usipouza gongo?
Tumerudi tena mwenzangu. Sasa hivi. Eti ndugu yangu. Sio nikae hapo.
Kaa tu karibu.
Mimi siongei kitu, ongea wewe mwenyewe maana mimi nitaharibu.
Sasa tatizo wewe hapo unaharibu.
Mimi nimekaa kimya hapa, nimekuja kwa adabu zangu baridi.
Basi mimi nimekuja kukuuliza vizuri kwa sababu maelekezo ulionipa nimeyafanyia kazi, lakini cha ajabu yule bwana tumeongozana naye vizuri, kufika hapo mbele mwenzangu katugomea. Tumekaa tunashauriana tujue tunafanya nini. Nikasema hebu ngoja nirudi tena kwa Mama Asia nikamsikilize vizuri. Hivi ndugu yangu kweli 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 hasa ni yeye ulimuona au umemfananisha labda pengine?
Pale mlikuja kwanza nilikuwa wamo na mambo yangu kibao kwenye kichwa. Ngoja kwanza nikufikirie. Mpaka yule bwana aliangusha angusha vitu hapa. Kamwambia wakote.
Bwana gani sasa?
Bwana gani na ule mwehu?
Ah, Santana.
Ngoja kwanza. Au kifuko kilikuwa cheusi hapa juu.
Huyu ndo akumuuliza kwa sababu huyu ndo alokiacha.
Sikia mama Sia, kifuko mimi wakati nimekuja hapa kwa udangu wako nini, mimi nilichukua kama nimeweka pembeni. Sasa namna gani vipi tumbo likaniletea mushkeli, nikachomoka ile nahisi nimekiacha hapa hapa, yani mimi siwezi kukiacha sehemu nyingine mama Sia. Yani hapa juu mimi nimekiacha.
Kifuko kiko kwenye mfuko mweusi.
Kipo kwenye bahasha hivi, alafu nimefunga kwenye mfuko wa lambo ule mweusi, ni pap nimekisongesha.
Ah, bwana, mimi nimeona tu makorokoro hapa ya yule bwana, sikamwaga sikayaacha, mimi nikayaokota nikamtupia. Mimi sijui na sina hakika. Sitaki kuchukua kitu ushahidi ambacho sina ushahidi nacho. Mimi nimemfurumusha na mauchafu yake kaondoka. Kwanza hebu niwaulize. Na nyinyi muwe mnafikiria jamani, niwauzie samaki, niwalindie na vikoba vyenu, si vizigo vyenu, si vibahasha vyenu. Jamani kweli?
Hii mistake to understanding nini duplicate material, yani ndio maana ikadondoka huko ile pale pale.
Ndio sijui bwana. Maduplicate kama nini sijui.
Santana.
Ah, sister.
Eh.
Niambie.
Safi.
Yaani sister, mimi nakuheshimu chini.
Ni kweli, ni kweli.
Nakupenda mno yani.
Asante sana, nashukuru.
Eh.
Sasa Santana, sisi hapa bwana tumekuja kumuuliza huyu dada.
Eh.
Hivi ni kweli kile kifuko ulikitia huko ndani ya kiroba chako au ulikiweka wapi? Yaani sijaelewa hapo maana sasa tunahangaika.
Si ule mzigo mnaotafuta.
Ndio.
Twendeni.
Twende wapi?
Nisikilize bibi, mimi nishakwambia twende.
Twenzetu.
Twende.
Na nani bibi? Sitaki ushahidi mimi. Mashahidi ndio watu wa kwanza kuuawa bibi. Huko huko kama nyembe.
Basi kama tukikipata tutakuambia.
Ah, kama ma-CID huko, maana nashangaa mtu mara mwehu mara mtu mzima, mambo yenu huko. Nyi vipi? Watu wengine sio mashushushu, mara wanajifanya ndazimu, mara wanajifanya wazima, mara wanawapa watu tano. Nini jamani? Hamna kunitengenezea dili, mshaona wasamaki watakuwa toa roho. Ah, babu, sitaki.